Sawa, lakini mimi ni mdogo, siwezi. Nawezaje? Usiniogope, naomba unisaidie. Mamangu anitupa, lakini nimerudi. Hivyo basi, nataka kumuua.
Kwa sasa hivi sikuogopi, maana hivi unavyonitokea kila wakati na nishtua shtua, naona hii hali nishaizoea kwa sasa hivi. Hilo swala la kumuua mama, la kukusaidia kumuua mama yako, naona kama haliwezekani, kwa sababu we ni mtoto mdogo, unahitaji malezi ya mama, ya baba, ili uweze kukua. Mngekaa tu chini mkazungumza mkamaliza. Najua we ni mtoto lakini mambo yako ni makubwa. Kwa hiyo hivyo kusema mkae chini myazungumze ni kwa hayo mambo yako ni kukaa chini mkazungumza tu na mama yako mkamaliza, mambo mengine yakaendelea.
Nyamaza, sitaki kumsamehe. Acha shobo, nataka nimuue. Mzimu, naomba nguvu, muue mama.
Mtoto mwenye kutaka kulipa kisasi ni lazima avae akili za kiutu na kisasi chake kiwe ni cha laana ndani yake. Kwa kufanya hivyo, unaweza kulipa kisasi kwa mama yako kwa kosa alilofanya la kukutupa. Kweli mama yako alitaka ufe, lakini sisi tulikuokoa na tukakulea katika malezi ya kijini.
Sawa, lakini mimi ni mdogo, siwezi. Nawezaje?
Tukusaidia binti yetu Sasampa. Wewe ni Sasampa. Kwani wewe kama mtoto unataka kisasi cha aina gani kwa mama yako?
Nataka mama vimbe tumbo iwe kubwa, saidie.
Ni jambo dogo sana kwetu na linawezekana. Tutakusaidia binti yetu Sasampa. Wewe ni Sasampa. Tutakupa nguvu katika mikono yako. Ukifika kamshike tumboni mama yako, kisha mluke mara tatu. Baada ya hapo lake litakuwa kubwa.
Sawa, yaani kumtupuliza tumboni ili avimbe tumbo iwe kubwa kama mlima.
Nenda.
Naenda.
Vipi dadangu, naona uchungu au?
Kakaangu, hamna uchungu hapa. Yaani nimelala zangu vizuri, asubuhi naamka na hili tumbo, yaani hapa nahisi maumivu makali.
Yaani wewe si mjamzito na ulikuwa umelala usiku, asubuhi umeamka tumbo kubwa.
Nimeamka jana, nimelala vizuri, lakini naamka asubuhi hali yangu ndo kama hivi.
Ni hatari, ni baraa tena ile.
Lakini kuna mtoto fulani hivi huwa ananitokea. Sasa nahisi ndio yeye tu ambaye amesababisha hii hali. Mimi nateseka vibaya mno.
Katoto kadogo kadogo hivi kanapenda kuvaa manguo mekundu.
Ndio, mdogo yaani hivyo hivyo.
Huyo mtoto, yaani huyo mtoto unayemzungumzia, kiufupi na mimi huwa ananitokea, na kila akinitokea kitu anachokidai mimi nimsaidie kumuua mama yake.
Kuua tena?
Yeah, ndio, ila akinitokea ndio hivyo, nataka kunisaidia, yaani mimi nimsaidie kumuua mama yake, kwamba mama yake kamtelekeza, alimtupa. Sasa sijui imekakaaje, na naona niambia huyo mtoto anakutokea na kufanya uwe hivi.
Huyo mtoto anadai mimi mama yake, ananifuata mama mama, lakini mimi sio mama yake, mimi sijawahi kuwa na mtoto.
Yaani anakufuata anadai wewe ndo mama yake.
Hey.
Sasa itakuwa kuna jambo hapa. Sasa hapo mimi cha kukushauri dada yangu, labda nikushauri jambo moja, maana inaonekana hayo mambo ni mambo ya kishirikina. Cha kukushauri, tafuta mganga akusaidie, maana hayo mambo ni hayo mambo, yani ya mambo kabisa ni dhahiri yanaonyesha ni ya kishirikina, kwa sababu haiwezekani mtu ulale asubuhi amke una tumbo. Mimi kukusaidia ningekusaidia, lakini siwezi, maana yule mtoto mimi namjua vizuri sana. Yaani hivyo tu anavyonitokea, hivyo vitisho anavyonipa.
Nini tena jamani?
Wewe ina maana unakiri kwamba huna mtoto?
Haya mambo tungefanya tukayamaliza tu, mkanitolea kitu, mimi nateseka eti.
Lakini kwa kuwa umekiri mwenyewe kuwa hauna mtoto wala hujawahi zaa, kuanzia leo nampa ruhusa mwanao afanye chochote anachokitaka juu yako. Huu mwaka utakoma, utaona.